Mtazamaji, ni wasaa wa Jicho Letu Mikoani, na kama nilivyokutaarifa hapo Mwanza, leo tuko mkoani Mwanza. Waislamu nchini wameendelea kuungana na wenzao duniani kupinga vitendo vya kigaidi vinavyofanywa na baadhi ya makundi yanayojihusisha na vitendo hivyo kwa kutumia mwamvuli wa Uislamu. Kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, mafundisho ya Mtume Muhammad yanapingana na mitazamo ya baadhi ya watu kuwa Uislamu unahusika na matukio yanayoendelea kutokea sehemu mbalimbali duniani. Dini ya Kiislamu imekemea vikali tabia ya baadhi ya waumini kufuata miongozo na nafsi zao kwa kisingizio cha jihadi, jambo ambalo sio mafundisho ya Mtume. Jicho Letu mkoani Mwanza leo hii linajikita katika maadhimisho ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad, likiangazia zaidi suala la ugaidi na Uislamu. Mwanahabari wetu Sudi Shabani na Juma Kasim wametuandalia ripoti hii.
Janga la ugaidi kwa sasa ni sawa na karai la mafuta jikoni chini ya mtoto wa miaka 2. Ripoti ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani inabainisha mashambulizi 13,463 ya kigaidi duniani yalitokea mwaka 2014. Zaidi ya watu 32,700 walipoteza maisha na idadi ya watu waliotekwa nyara na magaidi mwaka huo ni mara tatu kuliko ile ya mwaka 2013. Hivi sasa bara la Afrika limekuwa uwanja mpya wa mazoezi kwa magaidi. Zaidi ya makundi 16 yanatajwa ikiwemo kundi la Boko Haram na kundi la Al-Shabaab. Kwa mwaka 2015 mashambulizi yalitikisa dunia likiwemo shambulizi la chuo kikuu cha Garissa nchini Kenya lililopoteza watu 148 na watu 130 katika shambulizi la hivi karibuni nchini Ufaransa. Katika mlolongo wa kadhia hiyo, vijana wa Kitanzania nao wanatajwa kuhusika na matukio ya kigaidi.
Asalamu alaykum.
Kilichopo ni magaidi kujikinga katika mwamvuli wa Uislamu na hivyo kuwepo mtazamo hasi dhidi ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
Baada ya mtu kutenda tendo baya, baadaye akajinasibisha na Uislamu. Sasa wasiokuwa Waislamu au maadui wa Uislamu wakachukulia huu ndio Uislamu, jambo ambalo si kweli hata kidogo.
Kila mwaka ifikapo tarehe 11 mwezi wa tatu kwa kalenda ya Kiislamu huadhimishwa siku ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shabaha kuu katika siku hii ni kujifunza na kutambua mienendo na mafundisho kupitia maisha ya kiongozi huyo wa umma wa Kiislamu.
Kiongozi ambaye amekuja kuleta ustaarabu katika ulimwengu huu.
Maadhimisho haya kwa sasa yanaingiwa na dosari kutokana na kushamiri kwa ugaidi duniani, jambo ambalo ni kinyume na mafundisho ya Mtume. Changamoto iliyopo ni baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu kutajwa mara kwa mara kuhusika katika mauaji ya kigaidi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nembo ya amani. Ndio akasema mimi nimetumwa kuja kutimiza tabia njema, sio kuja kupigana wala sio kuja
Hali hii inatokana na baadhi ya waumini wa dini hii kutofuata na kuyapuuza maadhimisho ya Maulid na hivyo wakijikuta wakifuata miongozo ya nafsi zao. Hakika Uislamu unapinga kwa kiasi kikubwa ugaidi ambao unaendelea hivi sasa.
Ikiwa Uislamu kazi yake ni kuchinja, ni kuua, ni kuwakataa wasiokuwa Waislamu, tujiulize mlango wa dawa una kazi gani? So Qur'an inasema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati hasana, lingania dini ya Mola wako kwanza kwa hekima.
Chimbuko la elimu ya dini ya Kiislamu inaanzia hapa, ambapo huwezi kuwa shekhe hata ustazi bila kupita madrasa. Madrasa zinategemewa kwa kiasi kikubwa kutoa misingi ya Uislamu kwa watoto wa Kiislamu.
Sisi tunafanya juhudi katika madrasa kuwaelimisha watoto kama alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika masuala mazima ya elimu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumjua mitume wake na kujiepusha na vitendo viovu.
Lakini malalamiko yaliyopo ni kutoka katika chimbuko la elimu ya dini ya Kiislamu, wengi wakiamini ndio chimbuko la itikadi kali. Tamko la neno jihadi ndani ya Uislamu limepewa nafasi kubwa ya kuhusishwa na suala la ugaidi.
Sisi tunafundisha jihadi mambo mawili. Mwenyezi Mungu Taala akasema tuminuna billahi, kwanza jihadi ya kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La pili tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum, kutoa sadaka kwa watu wasiojiweza, kwa wajane, kwa maskini, mayatima. Leo kuna kivumbi kikubwa kabisa cha watoto mitaani. Ameshakusanya tawa basi akawajengea eneo moja akawahifadhi hapo, halipo.
Kwa hivyo nakuta kwamba jihadi kama jihadi unakuwa mkusanya mambo mengi, lakini jihadi inayozungumza na Allah Taala ni kuwatoa watu katika pahala fulani pabaya kuweka pahala pazuri.
Hivi karibuni itakumbukwa kutokea tukio la kihistoria katika ugaidi baada ya Waislamu nchini Kenya kukataa kujitenga na wasiokuwa Waislamu ili kuwanusuru kufuatia basi lao kutekwa na magaidi. Sudi Shabani, Star TV, Mwanza.